Wataalamu kushirikiana na wakurugenzi pamoja na ofisi ya mkoa itatushauri namna bora sasa ya jambo hili kuwekwa kwenye maandiko vizuri, ili tuingie kwenye mchakato kuiomba serikali sasa kuwezesha mkoa wa Tabora na sisi tuweze kupata chuo. Kwanza faida za kuwa na chuo kikuu ni nyingi, pamoja na kupata fursa ya watu kusoma maeneo ya karibu, lakini pia tutaongeza mzunguko wa pesa katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo ni vizuri wazo lianzie chini kule kwenye halmashauri zenu, mlizungumze kwamba Tabora kama mkoa tunao uhitaji wa kupata chuo kikuu ili liweze kupata sapoti na pengine tunaweza tukafanikiwa. Hiyo ndio maana tukalileta hapa. Kwa hiyo sasa tunaomba ridhaa ya kikao hiki, kama tutalizia tuondoke hivyo na ushauri wetu ikiwezekana pamoja, kwa kuwa tunao wakurugenzi, tulizie tu kule chini likaanzishe ili liwe wazo la pamoja la kimkoa kwamba tunao uhitaji wa kupata chuo kikuu mkoa wa Tabora. Mambo mengine sasa tutayaacha kwenye timu ya wataalamu, wanaweza wakaona namna gani wanashauri ufanyike. Shukuru sana.
Sasa hoja iliyopo hapa mezani kama wajumbe wa ALAT, sisi haja yetu ni mkoa ugawanywe. Sasa mjumbe wa Nzega anasema mkoa uitwe Nzega. Siku ya jina tutapendekeza, au sio jamani? Mkoa uitwe Isevya au uitwe wapi? Tunachotaka wananchi wapate nini? Huduma. Ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mwenyekiti, tujikite kwenye hoja za msingi. Tukishakubaliwa ndio tujikite kwenye nini?
Alivyoeleza kuna maeneo mengine kweli yanahitaji. Hata Igunga, ukiangalia Igunga inahitaji sana kugawa ile wilaya. Eneo lile ni pana, lina kata 35, lakini unajikuta vijiji, unakuta kata moja ina vijiji mpaka 6 na vitongoji kibao. Kwa hiyo hata utendaji kazi inakuwa ni shida. Mimi niombe na mimi ule mchakato ninao kuanza. Hata kipindi cha kwanza niliamua kuigawa Igunga, lakini ilionekana hatukufanikisha. Lakini mchakato ule upo wa kutoa wilaya mbili Igunga, na mnazozisema hizi mkoa unakubalika wilaya zitakuwa zaidi ya 10. Lazima tufanikishe. Kama Mheshimiwa Rais amekubali kuwaunga mkono wengine. Wengine wana wilaya ndogo mno. Yaani jikuta wilaya moja inajikuta halmashauri ina kata 13, 15, lakini wengine tuna makata 35, tena mengine ni makubwa zaidi. Mimi niombe hili tulichukue, tuendelee kulisemea.
Lisimamie ipasavyo. Tusisubiri tarehe yenyewe ya sensa ndio tuanze kampeni, tuanze leo ili watu wote ikiwezekana, kama ambavyo tunawabeba watu kwenda kupiga kura, ikiwezekana safari hii jambo tulibebe wenyewe, pikipiki zipite nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila mtu ameandikishwa ili namba iwe kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuhakikishia idadi ya watu wa mkoa wa Tabora ni kubwa kuliko iliyoko kwenye takwimu. Inawezekana iliyoko kwenye takwimu ikawa ni chini ya 50% ambao hawajahesabiwa wakawa wengi zaidi, na ushahidi upo. Ukienda tu kwa mfano kwenye kata ya Roya wilaya ya Uyui, kila siku inapokea wakazi wapya 30 wanahamia, basi linashusha tu. Maeneo yako ukienda Kaliwa kwa Mheshimiwa Rufungija ni hicho hicho, ule ukanda wote wa Kashishi wapi ni huko mpaka Mpanda Mlooka, ni kupokea wageni kila siku. Sikonge ndio usiseme. Kwa hiyo haya ndio Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tukianza na tabia ya kusema uwe mkoa wa Nzega, makao makuu yawe Manonga, mara yawe fulani, hatutafika mwisho hata sisi. Hilo ndio tatizo la mkoa wetu. Tunagombana sisi kwa sisi na kuvutana. Sisi tukiweka umoja wetu kama halmashauri zote kwa makubaliano kwamba tunataka tuanzishe, sasa ni wapi, hilo ni la baadaye. Ili sasa ifikie hatua na wale wabunge wetu kule wakiona sisi tuna umoja wetu watashindwa kupenyeza yao, kwa sababu likianza nao wabunge wataanza kuchupia, kila mmoja anavuta kwake. Ndio tahadhari nataka kuitoa mwenyekiti. Asante.
Kitongoji kile kitongoji kitakuwa kina sifa hizi na hizi na hizi. Kikosa sifa basi hakiwezi kuwa kitongoji. Sasa na hivyo bwana mkoa, lazima yale maeneo ambayo tutaainisha yawe yamekidhi vigezo vya kimkoa, ndio ambayo yanaweza yakawa na sifa. Swala la jina litakuja tu kama nilivyosema kwamba swala la jina silipo tu, lakini vigezo ndio swala la msingi. Jina ni unaweza kaamua chochote tutakachoweza kuita ikawa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri uchambuzi ufanyike kwa kuzingatia vigezo katika ule mgao ambao tunakusudia kufanyika.
Sisi tuna mpango wa kuanzisha majimbo haya, ukiongeza na ile moja iliyopo la Sikonge, tuwe na majimbo. Hii ni kwa sababu ya jiografia ya Sikonge. Mwenyekiti, Sikonge wakati mwingine kule Pemba ni nchi, Tunao wale wafanyakazi wa kutoka kule visiwani huwa wanaiona Sikonge kama nchi ya kwao huko walikotoka. Kwa hiyo mambo kama haya yalikuwa yamecheleweshwa tu, mwenyekiti, ama wakati mwingine labda kwa sensa kama wajumbe wanaposema, au mamlaka iliyokuwepo. Lakini kwa sasa mwenyekiti, muda umefika, tunalikubali hili wazo na tutalisemea kwa nguvu zetu zote kwamba mkoa uanzwe, na ukianzwa iko siku tutajadili mambo ya wapi na upande mwingine. Kwa hiyo mwenyekiti, jambo hili ni jambo jema, tunaomba liendelee.
Linarudi kwenu sasa wataalamu. Rudini kule wakurugenzi, maafisa mipango, sijui maafisa nani kule, wakatutengenezee vile, tuibue tulete. Kishaibua kwenye mabaraza yetu tunapeleka DCC, kutoka DCC tunaleta RCC. Halafu maombi yetu yanakwenda kunakohusika wabunge, tunaomba wanasukuma. Sisi Tabora tukisimamia vizuri, sisi kama viongozi wa mkoa, kama madiwani, tukishirikiana na wabunge na viongozi wa serikali, ma DC, manani mpaka huko chini, tukahamasisha, sio hivi idadi tunaoambiwa kama alivyosema meya hapa, tunakosa vitu vingi. Tukipata ile idadi sahihi, watu wakajulikana, tutamiti vile vigezo vya serikali kuwa.